Maritzburg.
No.
Sawa. And ni muda umepita, zaidi ya miaka 5 au 7 imepita. Kwa hiyo ni mahali ambako Simba hawezi kurudi na kuangalia nini kilitokea Maritzburg. Na pia katika level za ambitions, Maritzburg na Simba hazina malengo yanayolingana. Kwa hiyo in terms of kufanya haraka ndio kitu ambacho walikuwa wanatakiwa, kwa sababu Mkai na kuhakikishia kwamba kama mkoa haja appoint kocha mpaka sasa hivi tungezua mjadala mwingine kwamba Simba hao wako serious kweli na mashindano haya? Mbona muda sahihi ndio umeelewa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kukurupuka kwa maana ya kufanya maamuzi ya haraka ni mazingira ndio yalikuwa yanawahitaji kufanya hivyo.
Na maamuzi ya haraka unaweza kupatia ama kutokupatia.
Hata yale ambayo hujayafanya haraka unaweza ukakosea vile vile.
Na wewe Jeff, unaamini haya maamuzi ya Simba ya uharaka, tunaweza tukaita ya kukurupuka, wamepatia ama hawajapatia?
Of course mimi naamini wamefanya sahihi kwa sababu nimemfuatilia pia mimi kocha na nimefuatilia utendaji wake wa kazi na hata CV yake, na I'm convinced kwamba ni mtu sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu unajua mpira wakati mwingine hauna formula.
Okay. Yeah.
Simba imewahi kupata kocha bora wa Afrika kwa wakati huo, haijawahi kutokea. Unajua Tanzania hapa akaja kocha ambaye anashikilia tuzo ya kocha bora wa Afrika kwa wakati huo, ilikuwa ni Benchika.
Yeah.
Hajawahi kuja kocha hapa ambaye wakati huo husika yeye ni bingwa wa mashindano mawili ya Afrika.
Super Cup. Yeah.
Sawa, wengine waliwahi kuja hapa ana rekodi tu kwamba aliwahi kufika fainali mwaka fulani, aliwahi kufika fainali, lakini Benchika alikuja hapa literally 3 months ago amebeba kombe la Super Cup, miezi 5 iliyopita amebeba kombe la shirikisho. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havikusaidia mazingira yake ya kazi, ukiachilia mbali tu ile kwamba yeye ni kocha bora. Unajua, yani ile tu title kwamba bwana huyu ni kocha bora, huwezi ukaivaa hapa usoni ikawa ndio badge of honor ambayo inakuongoza kwenye kila kazi unaoifanya.
Yeah.
Sawa, mazingira ambayo aliyakuta Simba hayakuendana naye. Cha kwanza, kulikuwa na language barrier, lakini pili, hakuikuta timu ambayo iko as organized as yeye mwenyewe ambavyo angependa kufanya. Na unafahamu kwamba makocha, unajua, sio watenda miujiza. Sawa, kocha atende miujiza, yeye anafanya kazi kwa mazingira na ndio maana Rulani Mokwena yule na ubora wake wote, nenda kampe timu kama Magesi pale, Magesi United pale South Africa, uone kama atachukua ubingwa.
Kulingana na mazingira ambayo unampa.
Ama Pep Guardiola mpe Wolverhampton Wanderers ya sasa hivi, uone kama atachukua ubingwa. Hawezi kuchukua nayo ubingwa hata siku moja. Sawa.
Na kwa maana hiyo kidogo, kwa maana hiyo pointi ambayo umeizungumza, Pantev, vitendea kazi Simba vipo.
Kwa hiyo yeah. Yes, ndio nilikokuwa nakuja huko.
Naam.
I believe kwamba ni kocha sahihi katika muda sahihi. Kwa sababu gani?
Naam.
Ni kocha ambaye yuko katikati. He is not too advanced for Simba, lakini pia sio kocha wa kiwango cha chini kiasi cha kushindwa kufanya kazi kwenye mazingira ambayo wakati mwingine changamoto inaweza ikajitokeza.
Kamanda, inawezekana Pantev, tukijaribu sasa kuangalia kwenye aina ya ufundishaji na profile ya kocha mwenyewe, tunaweza tukimlinganisha kidogo na Fadlu Davids pale, ni downgrade ya Fadlu au ni upgrade ya Fadlu?
Yeah.
Yaani ni bora zaidi ya Fadlu au yuko sawa sawa na Fadlu au yuko chini ya Fadlu,
Fadlu hajawahi kuchukua ubingwa wowote ule Afrika kama kocha mkuu.
lakini hakupata nafasi ya kocha mkuu?
Si amepata Simba, amepata Maritzburg, hajawahi kuchukua ubingwa kama kocha mkuu.
Yes, lakini inawezekana pia situation ya klabu wakati huo inaweza isikuruhusu kuchukua ubingwa, lakini aina ya uchezaji wa soka lako ikaonekana, lakini pia namna ambavyo una arrange vitu vyako vikaonekana.
Yes, unapozungumzia mpira ule ambao timu inacheza chini ya kocha fulani, mpira wa Pantev una tofauti kidogo na Fadlu. Una tofauti in what sense? Kwamba ni kama tukidraw comparison ya Pep Guardiola pamoja na Jurgen Klopp. Pep Guardiola yeye anapenda expansive football ambayo timu yake inamiliki mpira muda wote na kumnyima mpinzani nafasi ya kucheza, na Jurgen Klopp yeye kuna wakati hamind sana kumiliki mpira, lakini atahakikisha kwamba mechi ni ya energy muda wote, anakimbia muda wote, na kukimbia huko anakushambulia direct.
Direct, yeah.
Kwa hiyo wewe ukiwa na wachezaji ambao wana kasi kama Mo Salah, Sadio Mane, wachezaji energetic kama kina Firmino, hata uwe na timu yako bora kama ya Pep, lakini kuna sehemu fulani ambako atakusumbua, na ndio maana it's on record kwamba kocha ambaye amemsumbua sana Pep Guardiola ni Jurgen Klopp.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Pantev aina yake ya mpira ni kama version fulani ya Jurgen Klopp, kwamba yeye anaweza asizingatie sana kumiliki mpira.
For the sake of kumiliki, lakini atakushambulia with energy na atapress kwenye nusu yako muda wote, na ni kocha ambaye kwa kusikiliza mazungumzo yake anasema yeye huwa hana zile mechi ambazo utakuta ana approach kwa kumuogopa mpinzani, kwa kuanza kwamba bana, huyu mpinzani hebu tuanze kufikiria kumzuia. Hapana, yeye ana play on the front foot muda wote. Kwa hiyo nadhani tofauti yake na Fadlu ni kwamba Fadlu mpira wake ulikuwa unazingatia patient build up, huku timu ikiwa salama pia kwenye rest defense. Pantev yeye ni risk taker zaidi, kwamba bwana, tushambulieni. Katika kushambulia tunaweza tukafungwa goli moja au mbili, as long as mpinzani tukimfunga matatu au manne na tumeshinda mechi, sio issue. Na
Kwa hiyo tunaweza tukamfananisha na kocha ambaye aliwahi kupita nchini hapa, Miloud Hamdi, ambaye pia ana hicho, yani hajali sisi tutapata madhara gani pindi ambapo tunatafuta magoli mengi.
yeah, it could be that, lakini mpaka tutakapoiona Simba inavyocheza pia, kwa sababu you never know.
Lakini kwa mujibu wa maelezo inawezekana ndo wako katika mzani huo.
Yeah, on paper iko hivyo, lakini sasa unajua kocha wakati mwingine anaweza akakutana na mazingira ya wachezaji tofauti na alivyoambiwa, yakamfanya abadili approach ya mchezo wake kuzingatia wale wachezaji, kwa sababu usisahau kwamba kocha ana falsafa yake, lakini kikubwa ni kwamba atafanya kazi kulingana na aina ya wachezaji alionao. Kwa hiyo baada ya muda ile Simba ambayo atakutana nayo, tutaangalia mechi ya kwanza na itatupa taswira kwamba ni Simba itacheza mpira wa aina gani chini yake.
Yeah. Okay. Kabisa.